السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، إنه قد فاز المتقون. من الأمور التي يحسن علينا أن ننبه عليها السحر والساحر. ما حكم السحر وما حكم الساحر؟ فإن الناس قد تساهلوا في هذا الباب كثيرا، وخاصة في مثل هذه البلاد وفي البلاد التي يكثر فيها عدد المسلمين، فقد تساهلوا في هذا ونسبوا السحر إلى الإسلام، وفي الحقيقة قد شوهوا الإسلام، فلا حول ولا قوة إلا بالله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika wakati huu mchache nimependelea tuzungumze japo kwa uchache kuhusiana na jambo la uchawi, sihir, na hukumu ya mchawi yule ambaye anafanya uchawi. Sheria ya Kiislamu inamzungumziaje na Uislamu unauzungumzia vipi uchawi? Kwa sababu ni jambo ambalo watu wamezembea sana, na hasa katika miji hii na miji ile ambayo inaonekana kuwa na Waislamu wengi, kama nakusudia miji ya Tanga, kienda Zanzibar, kienda Dar es Salaam na miji mingine ambayo ndani yake hupatikana Waislamu wengi. Jambo hili la uchawi, kupatikana wachawi, waganga wa kienyeji, alkahana, wenye kutoa habari za mambo ya ghaib, wenye kutafsiri mambo ya nyota, kama wanavyosema wenyewe uganga wa kitabu, kana kwamba ni jambo ambalo halina shida hivi, kana kwamba ni jambo lipo katika Uislamu. Hata baadhi aljuhal min almuslimin wakaona kwamba Uislamu una mafungamano na kuyatumia majini, na baadhi ya mashekhe wanaojiita ni mashekhe wakazungumza hadharani ya kwamba yafaa kuyatumia majini, bali akataja idadi ya majini ambayo yeye anayo na anayatumikisha. Hata wakapatikana baadhi ya wasiokuwa Waislamu, Wakristo na wapagani, wakakataa kuingia katika dini ya Uislamu kwa sababu ya watu kama hawa. Sasa ni silimu, mbona shekhe fulani mganga, shekhe fulani kuhani, shekhe fulani mchawi, anapiga ramli, anawaswalisha watu, na baada ya swala ana foleni ya watu wanamsubiri nyumbani kutoa huduma. Pita katika manguzo huko mtaani utaona katika maduka kumebandikwa dokta fulani pale, shekhe fulani atoa dawa ya Mvuto wa mapenzi, biashara, wakawaita madokta na wakapewa majina mazuri mazuri. Wameenea sana katika miji ya Kiislamu kiasi kwamba ikadhanika kwamba Uislamu unaruhusu kuyatumia majini au unatumia kuwaroga, unaruhusu kuwaroga watu. Amekuja mwizi amekuibia, sawa, milioni 30 zimepotea, tunafanyaje? Nenda kwa mtaalamu. Jambo halina shida, ni dharura. Mtoto wako amepata kichaa, amekuwa mwenda wazimu, nenda kwa mtaalamu. Kwa hiyo ni jambo ambalo halina shida hivi, kama vile Uislamu umeruhusu kama dharura vile, kama vile kula nyama ya mfu wakati umeshikika. Wal amru laysa kadhalik. Fasihr kufrun billah, uchawi ni kufru, kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo tutaliona na namna Uislamu ulivyopiga vita uchawi na kuwasema vibaya wachawi na kuwatolea hukumu mbaya. Yakulu Allah jalla sha'nu, wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru. Limadha? Qala yuallimuna an-nasa as-sihr. Walifuata al-yahud yale ambayo walikuwa wakiyasoma mashaitani, kwa sababu shaitani baada ya kufa Nabiullah Suleiman walichukua makaratasi wakawa wameandika sehemu katika uchawi, wakayafukia katika kiti cha alichokuwa akikaa Nabiullah Suleiman, kama wanavyoeleza katika kutubu tafasiri. Kisha wakawajia watu wakamwambia Nabii Suleiman alikuwa akitumia haya makaratasi, uchawi huu ndo alikuwa akiutumia Nabii Suleiman kuyatumikisha majini na kufanya kila anachokitaka yeye. Lakini Allah anasema wama kafara Suleiman, Suleiman hakukufuru, walakinna shayatina kafaru. Limadha? Yuallimuna an-nasa as-sihr, mashaitani ndio waliokufuru kwa sababu walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Qala Ibn Hajar kama fi al-Fath rahimahullah, yaqul fa inna dhahira al-aya, hakika ile aya inavyoonyesha aya hii alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr, akasema aya hii inaonyesha annahum kafaru bidhalik, ya kwamba wao walikufuru kwa sababu ya huo uchawi na kujifunza uchawi. Qala wala yakfuru bita'limi shay'i illa wa dhalika shay'u kufr, na mtu hawezi akakufuru kwa kujifunza kitu. Huwezi ukajifunza ukaambia wewe umekufuru, isipokuwa ikiwa hicho unachojifunza ni kufuru ndani yake, basi na wewe utakufuru. Ndio maana ukaambiwa wamekufuru kwa sababu walikuwa yuallimuna an-nasa sihr. Kadhalika Shaukani katika Fathul Qadir akasema al-ayatu fiha tasrihun, katika aya hii kuna kusemwa wazi bi anna sihra la yaudu ala sahibihi bifaida, ya kwamba uchawi hauwezi kumletea yule mchawi faida yoyote, wala yajlibu alayhi manfaa, wala haitomnufaisha, haitomletea manfaa yoyote. Qala bal dararun mahdhun wa khusranun baht, bali uchawi humletea yule mchawi mwenyewe madhara ya moja kwa moja na hasara ya wazi kabisa. Qala fa idha kana kadhalika fata'allumuhu la yajuz, itakapokuwa jambo la uchawi ndio liko hivyo, ni kuleta madhara katika jamii, basi kujifunza uchawi haifai, si jambo la sawa. Mtume alayhi salatu wassalam hakuacha kutubainishia hukumu ya watu kama hawa, hukumu ya waganga, upiga ramli, wanaotafsiri nyota na wachawi. Watu wanapatwa na matatizo, kawapeleka watu wao kwa wataalam. Yakulu nabii alayhi salatu wassalam, man ata arrafan au kahinan fasalahu an shay fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yeyote yule ambaye atamuendea arraf, wale ni kufahamisha mambo ya mbele, umeibiwa Baada ya wiki mbili atakuja mnyama wako, umefanywa kitu fulani, itakuwa hivi Ukishika katika magazeti utaona wewe una nyota ya punda, una nyota ya mashuke, katika mwezi huu usivai nguo fulani. Wanatoa habari ya mambo yajayo. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, mwenye kumuendea arraf, mtu kama huyu au kuhani, kisha ukamuuliza chochote akakwambia itakuwa hivi, leo ukasema tawile ndio, fasaddaqahu bima yaqul, ukamsadikisha kwa yale anayokuambia wewe kwamba ni kweli, hukumu yake faqad kafara bima unzila ala Muhammad, mtu huyu atakuwa amekufuru yale ambayo yameteremshwa kwa Muhammad alayhi salatu wassalam. Sio jambo dogo. Hadithi hiyo ametaja Imam Ahmad, kadhalika Imam Abu Daud. Kwa hiyo al-kufr sihrun, al-kufr, uchawi ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sio jambo ambalo takana watu wachukulie kiwepesi na kuonana kama ni jambo ambalo halina shida. Imani za watu zikawa huko katika sihir na katika mahirizi. Utaona watoto mtaani huko wamevalishwa vijishanga katika viuno, katika mashingo yao.
Wanatembea nazo. Inna ruqa watamaima watiwala tashirkun, kama anavyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Ruqya inakusudiwa hapa ni talasim, yale matalasimu wanayoyasoma. Utaona njiani ukipita wameandika andika na wino wa rangi mwekundu, maneno ambayo hayaeleweki, mambo kama yale. Kadhalika na hirizi, tamaim na hirizi utakazozivaa, haijalishi hirizi, lakini muda wa kuwa ni hirizi umeivaa ikunufaisha kwa kitu fulani, izuie madhara fulani. Mtu fulani akakwambia nenda shamba lako siku hizi halitoi mahindi, halitoi mazao, chukua mdudu fulani kachome weka shambani. Kila kitu ambacho khafia wa latufa sababuhu, kama anavyosema Ibn Qudama, kullu ma latufa wa khafiya sababuhu fahuwa min as-sihr, kila jambo ambalo sababu yake imefichikana, yani kuna mnasaba gani baina ya kumchoma mdudu fulani na kumweka shambani alafu mazao yaendelee, kwa sababu yalikuwa hayatoki. Ukitizama sababu haieleweki, jambo hilo ni katika uchawi, usifanye hivyo. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam anatuambia tamaim, kadhalika watiwala. Tiwala ni aina ya uchawi ambao anaufanya pamoja ni mwanaume au mwanamke, lakini sana sana hufanya wanawake ili kuwaweka karibu wale waume zao, kama wanavyosema wenyewe limbwata. Mambo kama haya yote ni katika ushirikina. Kadhalika Imam An-Nasa'i rahimahullah amepokea hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, yaqul man aqada uqda, yote atakayefunga kifundo chochote, thumma nafatha fiha, kisha akapuliza katika kifundo hicho, faqad sahar, mtu huyo atakuwa amefanya uchawi. Wa man sahara faqad ashrak, na yule yeyote atakayefanya uchawi atakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala akiwa anazungumzia hukumu ya uchawi katika sharhu ya Sahih Muslim, qala rahimahullah, wasihru haramun wa huwa min al-kaba'ir, na uchawi ni haram, ni jambo lisilofaa, bali ni katika madhambi makubwa. Wasihru haramun wa huwa min al-kaba'ir, qala fa in kana fihi qawlun au fi'lun yaqtadhi al-kufra fa huwa kafir. Akasema itakapokuwa katika uchawi huo aliyojifunza mtu ndani yake kuna kauli au kuna vitendo ambavyo vinapelekea kwenye kumkufuru Allah, kama vile mtu akaambiwa chinja, kachinje kwenye kaburi la babu yako, matatizo yaondoke, ndiyo biashara yako haiendi. Unaona yule bibi anayekaa pale mbele ya kibanda chako anauza miogo kila siku akutazama, yule ndo mbaya wako yule. Sasa angalie wapi kibanda chako na duka lake na duka lako vimeendana, atatizama wapi? Kwa sababu tu akutizama akuangalia, huyo ndo mbaya wako. Sasa cha kufanya, nenda kwenye kaburi la fulani kajisaidie, nenda kwenye kaburi kafanye kitu fulani. Ikiwa katika uchawi huo ndani yake kuna chochote ambacho kinapelekea kwenye kumkufuru Allah, kama hivyo kuchinja kwa kwa Allah, kuomba majini au kutweza sehemu katika dini ya Allah, kaambiwa chukua msaafu nenda nao, ingia nao chooni, kaukanyagie ndio ujisaidie. Mambo kama haya, ikiwa kwamba mtu anajifunza uchawi na ndani yake kuna mambo kama haya, kuna kutaamal pamoja na majini, kwa sababu majini hawawezi kukubali kukutekelezea unalolitaka mpaka umkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa in kana fihi qawlun au fi'lun yaqtadhi al-kufra fa huwa kafir, itakapokuwa katika uchawi huo kuna kauli au kuna kitendo ambacho kinapelekea katika ukafiri, mtu huyo atakuwa ni kafir. Kadhalika Abu Hayyan al-Andalus katika tafsiri yake Al-Bahr al-Muhit akizungumzia aya tuliyoitanguliza, wattaba'u ma tatlu shayatin, qala wa amma hukmu sihr, anasema ama hukumu ya uchawi, fama kana minhu yu'adhimu ghayra Allah, yale ambayo katika uchawi yanapelekea kwenye kumuadhimisha na kumtukuza asiyekuwa Allah, min alkawakib, katika nyota, wa shayatin, kuwatukuza mashaitani. Qala fahuwa kufrun billah ijma'an, jambo hilo litakuwa ni kumkufuru Allah kwa ijmaa ya wanawachuoni. Itakapokuwa hasatan, itakapokuwa kuna idhafatun lima yuhdithuhu Allahu ilayya, itakapokuwa kuna kuegemeza yale ambayo Allah anayaleta kwenye vitu kama hivyo, ukaona kwamba kwa sababu nyota yako ni nyota ya punda ndio maana mwezi huu umepata matatizo, usisafiri wiki ijayo kwa sababu kuna nyota fulani, usifanye kitu fulani kwa sababu kuna jini kasema kadha. Ikiwa ni hivyo itakuwa ni kufurun kwa ijmaa ya wanawachuoni. Qala la yahillu taallumuhu wala al'amalu bihi, basi itakuwa haitofaa kuusoma uchawi huo wala kufundisha. Lakini cha ajabu kuna mashekhe husomesha watu uchawi katika madarisi zao, katika vyuo vyao.
Kaambiwa sasa wewe ushapata elimu ya kawaida, lazima uwe na kitu kingine cha pembeni, ukasomeshwa uchawi ili watu wasikutoe kwenye madaraka yako, au ili uweze kujisaidia. Watu kama hawa ni watu wabaya, watu waovu, hawafai kuendelea na mambo kama haya, watakana wakatazwe kwa sababu wanachafua dini ya Kiislamu. Mambo kama hayo anasema haifai kujifunza wala kufanyia kazi. La yahillu taallumuhu wala al'amalu bi, haifai kujifunza wala kufanyia kazi. Sema mimi najifunza tu, haifai pia, haifai kujifunza wala kufanyia kazi. Qala wa kadha ma qusida bihi safku dima wa tafriqu baina az-zawjayn wal asdiqa. Na hukumu ni kama hiyo katika uharamu, ule uchawi ambao watu wamejifunza kwa lengo la kumwaga damu za watu. Ukamsomea mtu albadili kama mwenda wazimu, sababu ni wewe. Ukamwambia mtu mbaya wako ni fulani, akaenda kumuua na panga, sababu ni wewe. Kwa sababu ya uchawi wako ukamwaga damu za watu na ukatofautisha baina ya wenza wawili. Mtu ana mke wake au mwanamke ana mume wake, wewe ukaenda ukatenganisha, ukamtupia jini likaanza kumsumbua, baadaye wakatengana, ukawa wewe ni sababu. Kadhalika hukumu yake itaingia katika hilo kwamba ni haramu, au ukatenganisha baina ya marafiki. Na haya tunayaona sana mtaani. Kwa jambo la asihir ni jambo lisilofaa, halipo katika Uislamu kabisa. Asikudanganye mtu na wafahamu wale wasiokuwa Waislamu kwamba hakuna mafungamano baina ya majini na Uislamu, hakuna albatta. Asikudanganye mtu kwamba inafaa hivi, haina shida, uganga wa kitabu, hakuna cha uganga la wa kitabu wala wa madawa katika Uislamu. Hayo ni mambo ya kikafiri, ni kufrun billah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un walhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in watabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فما حكم الساحر؟ Nipi hukumu ya mchawi? Sasa tushaona ya kwamba uchawi ni jambo lisilofaa katika Uislamu. Sasa lau ingekuwa nchi ya Kiislamu kuna mtawala wa Kiislamu akakamatwa mchawi, anatakana afanywe nini? Alafu waone hawa wanaosema kwamba uchawi wafaa kujifunza na wakafundisha watu katika madaris, alafu angalia na vile wanavyozungumza wanawachuoni na hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam na yale waliofanya masahaba na waliokuwa baada yao, alafu uangalie Uislamu ni upi na ule wanaofanya wao ni upi. Al-Imam At-Tirmidhi ametaja hadithi kutoka kwa Jundub radhiyallahu ta'ala anhu, qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam haddu as-sahir darbatu as-sayf. Anasema Mtume alayhi salatu wasallam, had, hukum ambayo anatakana afanyiwe, atekelezewe hapa duniani mchawi, alkohan, wale wanaotaamal na majini na kujisifia kwamba wao wana majini wengi, wakawatisha watu. Hukumu yako wewe katika Uislamu dharbatu saif, watokana ukatwe shingo kwa panga, tena si kwa risasi, panga. Hiyo ndio hukumu yako. Sasa ingekuwa yafaa kujifunza kwa mlango wa dharura, yafaa vipi ukatwe shingo? Lakini anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hukumu sahir darbatu saif, hukumu ya mchawi ni kupigwa panga, akatwe, atolewe shingo, kwa sababu anafanya ufisadi fil ard. Na Jundub ambaye amepokea hadithi hii, kuna kisa kilitokea kwake, anna sahiran kana inda al-Walid ibn Uqba yal'ab fadhabaha insanan wa abana ra'sahu, qala fa'ajibna fa'aada ra'sahu falamma jaa Jundub al-Azdi qatalahu. Alikuwa kuna mchawi yuko mmoja kwa Al-Walid ibn Uqba, alikuwa yuko anafanya yale mazinga ombwe, anacheza, akakata kichwa cha mtu, alafu yule mtu bado yuko hai, kisha akakirudisha tena. Watu wakawa wanashangaa, kama mnavyoona huko ukipita mtaani, katika mashule wanapita watu wakafanya mazinga ombwe, watu kama hawa. Alivyokuja Jundub ambaye alipokea hadithi iliyotangulia, akaona alichokifanya mtu yule, fakatalahu, akamuua, kwa sababu anajua haddu sahir darbatu sayf, wala hakumchekea kama ni mtaalam anatafuta pesa, hana shida huyo. Hukumu ya watu kama hawa ni kuchinjwa katika Uislamu, kwa sababu wanafanya alfasad fil ard. Kadhalika Umar ibn Khattab kama anavyosema Bajala ibn Abda, anasema kuntu katiban li Jaz ibn Muawiya ammi al-Ahnaf, fajaa kitabu Umar qabla mautihi bisanatayn an iqtul kulla sahirin wa sahira qala faqatalna fil yawm thalatha sawahir. Anasema ilitujia sisi kitabu, yani barua kutoka kwa Umar ibn Khattab kabla hajafariki kwa miaka miwili akiwa ni khalifa, akisema muweni kila mchawi mwanaume na kila mchawi mwanamke. Qala faqatalna fil yawm thalath sawahir, anasema tukawaua sisi kwa siku moja wachawi watatu, tukaondoa shingo zao. Ni watu wa kufurahisha hawa, wakuacha wakaweka matangazo yao, wakaweka dukani kwako kama yeye ni mtaalam, ana dawa ya mapenzi, ana dawa ya pesa, mbona yeye maskini mpaka leo? Watu kama hawa hukumu yao katika Uislamu darbati saif, ni kukatwa moja kwa moja. Kadhalika Hafsa mke wa Mtume alayhi salatu wassalam, kama inda al-Imam Malik fi al-Muwatta, annaha qatalat jariyatan laha saharat, kwamba Hafsa mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuua kijakazi wake anaishi naye, alimuua kwa sababu alimfanyia uchawi. Tena alikuwa amwambia nikifa mimi wewe utakuwa huru, lakini kwa sababu ya kumfanyia uchawi akamuua. Hakuna kuwaachia watu kama hawa wapate nafasi. Al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala anasema as-sahiru yuqtal, mchawi atauliwa. Sikiliza wewe mchawi na wewe mganga. Abu Hanifa anasema as-sahiru yuqtal, mchawi atauliwa, wala yustatab, mchawi atauliwa wala hatotaka kutubia, kwamba bana sasa wewe tushakukamata mchawi, hebu tubia kwanza. Hakuna kuambiwa atubie. Wala yukbalu qawluhu inni atruku sihra wa atubu min, na wala haitokubaliwa kauli yake kwamba mimi ninaacha uchawi, nimeshankamata basi naacha kuroga, nimeachana na uchawi, hilo halikubaliki. Wala yukbalu qawluhu inni atruku sihra wa atubu minhu. Qala fa idha aqara annahu sahir, atakapokiri mchawi kwamba yeye ni mchawi, akikiri kwamba yeye ni mchawi, faqad halla damuhu, itakuwa ishakuwa halali damu yake. Faqad halla damuhu. Kadhalika qala wa in shahida alayhi shahidan, hivyo hivyo pia wakishuhudia juu yake mashahidi wawili, fawasafu dhalika hatta ulima annahu sahih, wakaelezea kwamba mtu anafanya kitu fulani na kitu fulani na hao ni mashahidi waadilifu, ikafahamika ya kwamba ni mchawi, kutila wala yustatab, atauliwa mubashara, wala hataambiwa tubia. Wewe una jambo jepesi, ukikamatwa utolewa shingo, alafu bado wajitangaza, waona kama ni jambo la faa katika Uislamu. Mwanafunzi wake na Abu Hanifa, Abu Yusuf, akaulizwa kuhusiana na kauli ya Abu Hanifa, kwa nini mchawi auliwe asiambiwe atubie? Lima lam yakun dhalika bimanzilati almurtad, sababu mtu akiritadi katika Uislamu kama daula ni ya Kiislamu atapewa siku tatu, rudi katika Uislamu, siku ya pili, ya tatu, kishindikana anachinjwa. Sasa huyu mchawi mbona na yeye asipewe siku tatu? Qala amma sahir, sema ama mchawi, faqad jamaa ma'a kufrihi as-sa'ya fil ardi bil fasad, ama mchawi amekusanya pamoja na ukafiri wake, amekusanya kuleta ufisadi katika ardhi. Wasa'i fil ardi bil fasad idha qatala qutil, na yule anayeleta ufisadi katika ardhi pindi anapoua huwa anauliwa hapo hapo, hakuna kupewa fursa. Kwa hiyo Abu Hanifa anaona hivyo. Kadhalika al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala anasema as-sahir kafir, mchawi ni kafiri. Sio kwamba mawahabi. Imam Malik anasema hivyo, as-sahir kafir, mchawi ni kafiri. Qala yuqtal bisihrihi wala yusatab, atauliwa kwa sababu ya uchawi wake na wala hataambiwa tubia. Qala bal yatahattamu qatluhu kazindiq, bali ni lazima kumuua mchawi kama vile wanavuliwa mazindiki, wale ambao wanajifanya ni Waislamu lakini lengo lao ni kuangamiza Uislamu. Na mchawi naye hali yake ni hii, kwa sababu anatenganisha baina ya wenza wawili, analeta vurugu katika mjitama, watu wamelala usiku na starehe, anakuja kuwasumbua. Hana faida mchawi, ni watu wa kuondoshwa katika jamii, lau daula ingekuwa ya Kiislamu. Kadhalika Ibn Qudama al-Maqdisi, nitamalizia kwa maneno yake, anasema katika Al-Mughni, wa amma sahiru alladhi, na wasikie hawa sababu tuko nao, wa amma sahiru alladhi yarkabu al-miknasa wa tasiru bihi fil hawa'i wa nahwihi, qala yakfur wa yuqtal. Ama mchawi, tena kawaita wachawi, sio akasema a ni mganga tu. Kuna tofauti baina ya uganga na huo ni uchawi. Ama mchawi ambaye anapanda fagio au mfano wake, akawa anaenda nao angani, kama unapanda ungo, unapanda sufuria, utajua mwenyewe, lakini muda wa kuwa wapanda vitu kama hivyo kikakupeleka angani, sababu yafahamika binadamu hawezi kupaa angani. Ukipaa kwa vitu kama hivyo, anasema mtu huyu hukumu yake kwanza atakuwa kufuru, kisha anauliwa. Wangapi wanajidai nimeswali ya dhuhuri Tanga, alasiri na kwenda kuswali Maka.
Shehe, mbona uswali adhuhuri? Amesha swali Maka. Ah, umeenda vipi? Si hatukatai kwamba aweza kwenda, aweza kwenda kweli. Ifritu min aljini alimwambia Suleimani, ana atika bihi kabla nitakuma min makami, takuletea kiti hicho kabla hujasimama hapa. Kwa hiyo majini wamepewa uwezo. Kwa hiyo ukisikia mtu anasafiri, anapaa angani, ni uchawi, katumia majini hayo. Watu kama hawa, Al-Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi anasema amma sahir alladhi yarkabu al-miknasa wa tasiru bihi fil hawa wa nahwihi yakfur wa yuqtal. Ama mchawi ambaye anapanda fagio au mfano wake na ukawa unampeleka angani, hata kama umekwenda haji, yani kokote ulikoenda hiyo haijalishi, lakini muda wa kuwa utaratibu wako ndio huo, watakana uuliwe. Sasa mpeleke mtoto wako katika madrasa kama hizo aende akajifunze. Kisha akamalizia pia huyo Ibn Qudama akasema haddu sahir alqatlu, hukum inayopitishwa duniani ya mchawi ni kuuliwa. Qala ruwiya dhalik an Umar ibn al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Abdullah bin Umar wa Hafsa wa Jundub bin Abdullah wa Jundub ibn Ka'ab kadhalika wa Qais ibn Sa'id wa Umar ibn Abd al-Aziz. Anasema hukumu ya mchawi ni kuuliwa. Hilo limepokelewa kwa Umar ibn al-Khattab, limepokelewa kutoka kwa Uthman bin Affan, Hafsa, Abdullah ibn Umar, Jundub ibn Abdullah, Jundub ibn Ka'ab, wote hao katika masahaba. Kadhalika Umar ibn Abd al-Aziz pia na Qais ibn Sa'id, wote hao wanaona hukumu ya mchawi ni kuuliwa. Qala wa huwa qawlu Abi Hanifa wa Malik, na hiyo ndo kauli ya Imam Abu Hanifa na ndo kauli ya Imam Malik. Ila an qala, kaendelea kutaja khilafu kisha akasema na kutoka kwa Imam Ahmad, hali yustatab, je, Imam Ahmad naye anaona pia atapewa ruksa atubie kwanza au apewe ruksa? Qala fihi riwayatan, kuna riwaya mbili. Ahaduhuma annahu la yustatab, moja ya riwaya mbili mchawi hatopewa fursa ya kutubia, atauliwa hapo hapo. Qala wa huwa dhahiru ma nuqila ani sahaba, akasema hilo ndo lile ambalo limenukuliwa kutoka kwa masahaba. Fa innahu lam yunqal an ahad minhum annahu istataba sahih, haikunukuliwa kwa yoyote katika masahaba kwamba yeye alimpa fursa mchawi ya kutubia, akikamata yuktal. Nafasi ya watu kama hao kwenye mjama wanapataje? Mpaka kwenye mitandao wakajitangaza na kwenye television. Watu kama hawa ni watu wanaleta ufisadi katika watu, lakini haina maana kwamba ndio ukaue wewe, la. Hapa tuzungumze ikiwa dola ni ya Kiislamu. Wewe sasa hivi leta dua nyingi, muombe kwa Allah abadilike. Lakini kama una ndugu yako kafanyiwa uchawi, utafanyaje? Tumia njia za kisheria. Lakini ningetaja maneno ya Ibn Qayyim, lakini hakuna muda. Ibn Qayyim ameelezea kwamba kutoa uchawi kwa mtu aliyelogwa kwa aina mbili. Ya kwanza ni kwa kutumia uchawi mfano wake, akasema na hilo ni katika amalu shaitan, haifai. Na ndio maana Al-Hasan al-Basri akasema la yahillu sihra ani sahiri, la yahillu sihra illa sahir, hawezi mtu kutoa uchawi isipokuwa na yeye ni mchawi pia. Wanazunguka katika majumba wajifanya watu wa uchawi na wao ni wachawi. Ukimpelekea shekhe ukaona ajifanya some ruqya, amekwambia leta kuku, akufunika shuka jeupe, mara shuka rangi fulani, mara asoma Qur'ani huko avunja mayai, mara avunja nazi, huyo mchawi. Ondoka kwa mtu kama huyo. Ama kama ni mgonjwa sasa, njia zipo za kisheria, kwa hakuna dharura, soma Qur'an, kadhalika zika adhiya zimepokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna dawa za kawaida ambazo ni dawa ambazo zinafahamika zinafanya kazi. Tumia vitu kama hivyo, soma A'lamul Muwaqqi'in utapata maelezo ya Ibn al-Qayyim rahimahullah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Qubila salati.